So niliona usaliti ndani ya chama, vyama vyote, CCM kwa wana CCM, Chadema kwa wana Chadema, watu ambao wanafikiri wako pamoja wanageukana wao kwa wao. Niliona usaliti kati ya vikundi vya dini, niseme Wapentekoste kwa Wapentekoste wanasalitiana, Waroma kwa Waroma, mitume na manabii kwenye mabaraza yao wao wenyewe wanasalitiana. So nilipoona hivyo nilistaajabu kidogo kwamba watu wanaofikiri wanasema kusimamia kitu fulani wako pamoja, nikaona kwamba hawako pamoja. Kwa nikaona kwamba kuna kitu fish, something fish, kuna kitu ambacho kinaendelea hakipo sawa, tofauti na watu wanavyofikiria. Wengine watajikuta wako peke yao katika kitu ambacho walipiga kelele na wengi, kwa sababu kuna usaliti usio kawaida. Muda huu tunaoendea na muda huu unaokuja na muda huu uliopo tayari, wengine walikuwa wameficha makucha yao yataanza kuonekana. Ni kama wanasimama kupigania vitu fulani, lakini hawako pamoja na wenzao. Suni watainua sura zao, a little face, sura zao halisi za wapi wanasimamia na uhalisia wa picha zao za ndani. So tuombe nchi hii, kwa sababu kinachoendelea ni kwamba kunaenda kuwa na usaliti mkubwa na kugeukana. Kuna kitu ambacho sio kizuri kuongea, lakini kuna aibu au kuna hali ambayo sio ya kupendeza. Kwenye eneo la upinzani niliona watu wanageukana wenyewe, na walipoenda kushtaki wengine wanashtakiana wao wenyewe. Yaani ni kama watu waliosalitiana wanatafuta kitu kimoja kwa mawazo tofauti. Kwa waombee na wapinzani, kwa sababu kuna aibu inawaelekea au kuna aibu inaenda kuwafikia. Ni watu ambao watashindana, lakini pia.
Lakini tuliobakia wote secretariat ya watu 11, 8 tuko pamoja, tunazungumza lugha moja, tunakiona chama kwa fikra zinazofanana. Eti vichwa vyote hivi 8 ni CCMB, vichwa vyote hivi 8 havijui kitu, vichwa vyote hivi 8 ni wasaliti, vichwa vyote hivi 8 ni wapumbavu, ni wadhaifu. Kweli jamani? Haki basi labda ningekuwa peke yangu au angekuwa Mrema peke yake au Catherine peke yake. Lakini sasa wote kwa pamoja, kwa sababu tunakijua chama. Kwa hiyo tuna na mimi naunga mkono, ninatangaza rasmi kuanzia leo wanachama wangu wa Chadema umekoma, na ninatafakari namna gani nitaendelea kuwekeza jasho langu, nguvu zangu na talanta alizonijalia Mwenyezi Mungu aliyeniumba na anayenijalia uhai katika kupigania sauti ya Watanzania walio wanyonge, katika kupigania haki za wakosefu wa haki katika